Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya sare ya leo ya Simba dhidi ya KMC ya bao 2-2, afisa habari wa Simba Ahmed Ally amefunguka kwa uchungu, lakini pia amesema ukweli kabisa kwamba ni nini kifanyike ndani ya Simba ili iweze kurejea kwenye ukweli na ubora wa timu ambayo wengi wanatamani kuiona. Ahmed Ally amesema ni lazima tukiri kuwa kikosi chetu kina mabadiliko makubwa mawili, kinahitaji mabadiliko makubwa mawili. Badiliko la kwanza ni kuongeza wachezaji wenye uchu na ubora na kiu ya mafanikio. Badiliko la pili ni wachezaji waliopo waongeze ubora wao na upambanaji zaidi kiwanjani. Huwezi kufanikiwa kwa kuwa na matokeo ya panda shuka. Timu kubwa yenye malengo makubwa ya ubingwa ni lazima iwe na mwendelezo wa kufanya vizuri, kwa maana ya consistency. Tuna miezi miwili ya kufanya mambo hayo mawili yaweze kukaa sawa. Poleni sana wana Simba, tumeumaliza mwaka vibaya. Tumeumaliza mwaka wa 2023 kwa machungu ya kupoteza mchezo ama alama mbili muhimu, kwa maana sisi tulihitaji kuvuna alama tatu. Tunatarajia tukiwa imara zaidi na tutarudi tukiwa imara zaidi. Hatupaswi kukata tamaa, nafasi ya kufanya vizuri bado tunayo, hatujafika hata nusu ya msimu. Tumpe muda mwalimu wetu Benchika na wasaidizi wake waturejeshe makali yetu yale ambayo tunatamani kuyaona. Ni maneno yenye ukweli ndani yake kutoka kwa afisa habari wa Simba akisema wachezaji wenye umri mkubwa wasiojituma ndani ya Simba ni wakati sasa wa kuweza kuwapisha kwenye wakati wa dirisha hili, huku akisema mabadiliko makubwa yanahitajika ndani ya kikosi cha Simba. Mabadiliko hayo yatakuja vipi? Ni viongozi wa Simba kuingia sokoni kwa ajili ya kutaka ama kusaka vipaji damu changa, wachezaji wenye uwezo mkubwa, kuacha kuwategemea kina John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, ikiwa Mwamba Lusaka yeye ameshasimamishwa, huenda lolote likamkuta ndani ya Simba Sports Club. Simba ambayo hadi hivi sasa inajitafuta, Simba ambayo imeshaacha alama 4 kwa bingwa mtetezi wa msimu uliopita Young Africa, ambao ni mahasimu wao wakubwa Azam FC, huku akizidi kutengeneza mazingira zaidi ya kwenda kutoa taji hili la NBC msimu huu. Simba iwapo atapoteza michezo miwili inayofuata, basi huenda akawa amejiondoa, amekata tumaini la kutoa taji la ubingwa kwa msimu huu.